Unajua kitimtimu kilichotokea kati Yesu Kristo anafufuka? Unajua kitimtimu kilichotokea, eh? Wakamchukua wakapeleka kaburini, wakaweka jiwe kubwa kubwa, wakaweka na walinzi hapo nje, mlindeni huyu ni mjanja mjanja. Na wanafunzi wake walisema atafufuka siku ya tatu, wasije kutubadilishia mada, hawa ni wajanja wajanja, wanaweza wakaja wakatuma watu wakamuiba huyu. Haleluya! Lakini nguvu ya Roho Mtakatifu inasaidia mfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu, iyarudisha uhai. Inasema iliposhuka, cha kwanza iliposhuka tu tetemeko, walinzi hawakuelewa kinachoendelea, wakapigwa pembeni. Ikaja tetemeko kama radi, mwanga mkubwa ukatokea, moto si moto, hawakuweza kustahimili. Sio walinzi tu, hata jiwe lenyewe alikukaa likatupwa pembeni. Alafu ile nguvu ikaingia, ikaingia, ikapeleka uhai kwenye mifupa. Ilipoingia Yesu Kristo, Biblia inasema akanyanyuka mwanaume, akaacha sanda. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikamfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu, akanyanyuka na mamlaka yote, akanyanyuka na nguvu zote. Alafu wakati anatoka, Biblia inasema wakati anatoka na zile nguvu, akaikaimu kwako na kwangu. Ndio nikauliza swali, leo hii iko wapi? Kama ndio inayoishi ndani yetu, kama iliweza kupenya hivyo hivyo, jiwe alikusimama, walinzi hawakuelewa kilichotokea. Hivi sisi tunafikaga mahali tunafanyaga tathmini ya Ukristo wetu na hivi vitu, sijui. Amen. Amen. Haikuweza. Mauti yenyewe ilishindwa kumshikilia. Biblia mauti ilishindwa kumshikilia, ikamwachia. Kama mauti ilimwachia, hapo akasema sikilizeni, hiki nawapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapa, yani hakutupunja wala hakuweka kwa kipimo. Akasema yoyote aonaye kiu na aje kwangu anywe. Hakuweka kipimo.